Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Ni Nabii Komando Mashimo. Bila shaka uliona Diamond Platnumz akiombewa na Nabii Malisa. Ningependa na wewe Nabii Komando Mashimo utie neno kidogo, neno fupi tu baada ya kuona Diamond Platnumz akiombewa na Malisa. Karibu.
Hakuna mtu anayekwenda mbinguni kwa sababu ni Muislamu, sababu ni Mkristo, hakuna. Kila mtu mbinguni atakwenda kwa matendo mema. Dini zetu ni njia ya kumwona Mungu tu. Kwa hiyo fikia hatua tuweke heshima, tuheshimiane. Diamond anachokifanya aheshimiwe. Kwanza ameleta ajira kwa watu wengi, na vile vile amekuwa ni msanii mwenye kuingizia mapato serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na vile vile amekuwa ni baraka. Mezuri aligawa bima pale, kama mnakumbuka pale Tandale Diamond, na agawa vyakula kwa watu mbalimbali. Waislamu waheshimiwe kama ndugu katika Adamu, na taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania halina dini. Nimeenda Dubai sijakuta utiritimba. Dubai ni taifa la Kiarabu, pale kuna makanisa, watu wanaabudu vizuri, hawana kejeli. Kwenye mihadhara yetu ya Wakristo na Waislamu tunatumia Biblia na Qur'an. Mimi na Biblia, mimi na Qur'an. Kwa kusoma Biblia sio dhambi, ni vitabu vya Mungu, kila mtu asome. So Biblia imeletwa mtu asome apate akili, na Qur'an imeletwa mtu asome apate akili. Shida ni nini? Diamond hajatukana dini yoyote, hajausema Uislamu wala Ukristo. Na Diamond ni kiongozi wa taasisi ya media. Ndio kwa nini aseme, kwa hicho chombo cha hiyo chombo, vyombo vyake vyote wanasikiza Wakristo na Waislamu, na kuna vyombo vya habari vya Kiislamu kama Imani si nini na nini, tunasikiza watu wote. Kwa nini? Tuna uhuru huo, huwezi kumpangia mtu.
Lakini wewe Diamond unamuonaje?
Mimi nampongeza kwa yale aliyofanya. Mungu ambariki, Mungu amuinue na aendelee. Very soon vile vile aje tu mele katika na yale mambo yaliyoambiwa pale na mtumishi wa Mungu Malisa, yapeleke amani ndani yake ya kwenda kumfungua na kumpa neema pia ya kumjua Kristo na kuamua. Yeah.
Sababu jamaa alisoma maandiko kabisa pale jukwani. Ni jambo ambalo lilishangaza pale watu, jamaa akasoma Biblia pale.
Kwani ni dhambi? Mbona mimi nakuambia, mbona mimi na Qur'an nasoma Qur'ani? Kwani ni dhambi? Nasoma Qur'ani. Naelewa? Na nimesoma Qur'ani vile vile. Kwa tunapo wakati namna hii soma ni dhambi. Kila mtu anaweza kusoma.
Sasa unawaambia nini wale watu ambao bado wanamwandama Diamond Platnumz?
Nilichowaambia tu kwamba kama hawana hela ya kula waje niwape tu ili wapumzike. Wamwache mtoto wa watu. Huu ndo wakati wake. Wanaomwandama wote wana mtindio wa ubongo.
Wanaomwandama Diamond Platnumz. Tutegemee kumuona Diamond Platnumz anakwenda kimataifa kimziki baada ya kuombewa?
Nasema hivi, bado wema aliofanya kwa Watanzania, umeelewa, ni ngazi tosha ya kumweka juu. Ukiona mtu ametoka kwa Diamond, ametoka kwa shida zake mwenyewe na si kwa shida za, na si kwa sababu ya Diamond.
Yule anayetoka kwa Diamond anatoka yeye kwa shida zake tu. Mimi naondoka.
Kutokuridhika.
Okay. Sawa, unampa max ngapi Diamond Platnumz kwenye mziki ambao unaofanya? Unampa namba 1, namba 2 au namba 4 kabisa?
Hajawahi kutoka namba 1. Nani mwingine namba 1 zaidi yake?
Hakuna mwanamuziki ambaye atakuja kumshusha Diamond Platnumz.
Labda Diamond afe leo. Akifa sawa. Hata kama akifa ndio muziki wake utafanya kazi vizuri.
Diamond ashuki.
Hawezi kushuka leo wala kesho. Wanasubiri ashuke pole.
Mzee wa yatapita.
Ndio hiyo atapita tu yale maneno. Unajua wimbo yatapita watu hawajaelewa. Yatapita yale aliyoimba watu hao wanaomsema kwamba maneno yatapita. Ndio maana hawajibu, kawajibu kwa njia hiyo.
Yatapita. Kwa hiyo haya yote ambayo anasemwa semwa yote yatapita haya.
Ni ujumbe wao tu.
Okay.
Unatamani kumuona Diamond Platnumz anamrudia Zari? Maana mwaka umeanza na tuliona Diamond alienda kwa Zari Dubai.
Unajua mke sahihi wa Diamond ni Zari. Umeelewa? Zari ndio mke sahihi wa Diamond. Narudia tena, Zari hakwenda kwa Diamond kufuata fedha, alifuata mapenzi ya kweli.
Diamond hakuwa na mapenzi ya kweli kwa dhati, kwa Zari.
Sasa Diamond bado ana ujana mwingi. Unajua lazima niseme tu kweli, ujana bado anao mwingi. Lakini by the way saizi kashaanza kubadilika. Yeah.
Sawa, mimi nashukuru sana Bwana Nabii Komando Mashimo kwa muda wako, maana tumezungumza vitu vingi sana. Oh my God, nikuache upumzike kidogo Komando.
Asante sana.
Mwanamuziki Diamond Platnumz kwenda kuombewa, Diamond Platnumz kuombewa na mtumishi wa Mungu Malisa. Wengi mliona Diamond Platnumz akiombewa pale, japo kuna watu ambao walizungumza kwamba Diamond Platnumz hajafanya poa kuombewa na nabii, lakini Komando Mashimo amezungumza kwamba ni jambo jema sana ambalo Diamond Platnumz alilifanya. Diamond alikunjua moyo akaamua tu akubali kuombewa na Nabii Malisa. Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu sana kuhusu busara na hekima ambazo amezizungumza Mashimo, au sio?
Bado wema aliofanya kwa Watanzania, umeelewa, ni ngazi tosha ya kumweka juu. Ukiona mtu ametoka kwa Diamond, ametoka kwa shida zake mwenyewe na si kwa shida za, na si kwa sababu ya Diamond.
Yule anayetoka kwa Diamond anatoka yeye kwa shida zake tu, mimi naondoka.
Kutokuridhika.
Sawa, unampa max ngapi Diamond Platnumz kwenye mziki ambao unaofanya? Unampa namba 1, namba 2 au namba 4 kabisa?
Hajawahi kutoka namba 1. Nani mwingine namba 1 zaidi yake?
Hakuna mwanamuziki ambaye atakuja kumshusha Diamond Platnumz.
Labda Diamond afe leo. Akifa sawa. Hata kama akifa ndio muziki wake utafanya kazi vizuri.
Diamond ashuki.
Hawezi kushuka leo wala kesho. Wanaosubiri ashuke pole.
Mzee wa yatapita.
Ndio hiyo atapita tu yale maneno. Unajua wimbo yatapita watu hawajaelewa. Yatapita yale aliyoimba watu hao wanaomsema kwamba maneno yatapita. Ndio maana hawajibu, kawajibu kwa njia hiyo.
Yatapita. Kwa hiyo haya yote ambayo anasemwa semwa yote yatapita haya.
Ni ujumbe wao tu.
Unatamani kumuona Diamond Platnumz anamrudia Zari? Maana mwaka umeanza na tuliona Diamond alienda kwa Zari Dubai.
Unajua mke sahihi wa Diamond ni Zari. Umeelewa? Zari ndio mke sahihi wa Diamond. Narudia tena, Zari hakwenda kwa Diamond kufuata fedha, alifuata mapenzi ya kweli.
Diamond hakuwa na mapenzi ya kweli kwa dhati, kwa Zari.
Sasa Diamond bado ana ujana mwingi. Unajua lazima niseme tu kweli, ujana bado anao mwingi. Lakini by the way saizi kashaanza kubadilika. Yeah.
Sawa, mimi nashukuru sana Bwana Nabii Komando Mashimo kwa muda wako, maana tumezungumza vitu vingi sana. Oh my God, nikuache upumzike kidogo Komando.
Asante sana.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.